Na mimi ningeuliza Rais wa Jamhuri ya Kenya, nchi hii yetu iwache kukaa bila deputy president. Katiba ya Kenya imesema lazima nchi ikuwe na rais na deputy president. Uhuru alituonya na Uhuru akasema, nyinyi mumekanyanga moto, lakini Gachagua mwenyewe ndio alienda Mount Kenya akasema njamba ito neno, na watu wote wakakubali njamba neno, lakini dakika ya mwisho tunasikia amesema njamba ito tieno, lakini Uhuru alituonya. Na unajua kama alituonya sisi, kwanza Wakikuyu, jamii ya Wakikuyu, mkitusi kiongozi wenyu lazima nchi iwe na laana. Lazima niulize Bwana Gachagua, na hiyo kitu nimeshamwambia tena, aende kwa familia ya Kenyatta, waketi chini, aombe msamaha, hii laana itoke kwa watu ya Kenya. Kwanza Wakikuyu sana, hii laana iishe. Shauri kuna laana kubwa sana. Hatukushikilia rais wetu ama kiongozi wetu ama shujaa wetu. Sisi tuliamuka tukapiga Uhuru Muigai Kenyatta na tukasema sisi Wakikuyu gaka ni gaitu ga gwiciarira. Hivyo ndio tulisema. Kwanza mabunge ya Mount Kenya wamechangia Gachagua kutolewa. Kwa majina yangu mimi naitwa Muhindi wa Molo. Nafikiri kila mtu ananijua. Kuna maneno ambaye inaendelea ambaye ni ya aliye Deputy President Republic of Kenya. Kuna maneno ambaye iko kotini yake, na saa hii tumesikia wamesema hawa majaji watatu wamekataa kujiondoa. Vile mimi ningeweza kusema kuhusu Deputy President, ningesema asikizwe, ili kama iko maneno ambaye yeye anaonelea sio sawa, majaji wamsikize. Shauri hatujui sana ni kwa nini deputy anasema hana imani, hana imani na hawa majaji watatu. Hiyo ni kitu ambaye ningeulizia na niulize mawakili wa upande wa Gachagua na upande wa seneti na upande wa nini, wasikize Gachagua kulingana na vile yeye anaona akiwa binadamu. Tusimdhulumu sana tena, na ikue labda hii ni maneno ya kisiasa. Shauri tuliona parliament walipitisha mswada wa haraka sana, na hii kitu ni kama vile tena walikimbia haraka tena zaidi kupitisha finance bill. Unajua, tunataka tuwe na imani sana na koti ya Kenya, ati watakata kesi kulingana na vile iko. Lakini mimi nasema Gachagua akipatikana pia na makosa, akatiwe kwa makosa yake. Kuna kitu kimoja nitawaambia Wakenya leo. Saa hii kutoka masaa ya usubuhi mpaka jioni ni maneno ya Gachagua tu. Mabunge, hakuna kazi mnaweza fanya ya maana. Kazi yenyu ni Gachagua, koti ni Gachagua. Na vile mnakimbiaga kupitisha miswada, mimi ningesema mabunge yetu muwe na kitu tunasema, muwe na akili ya kutosha. Shauri tukiingia mabarabara zetu area hii, unakuta mabarabara yote imechimbuka yote kutoka serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ndio barabara zililimwa.
Ukiingia hapa Nakuru County, kama ni mbunge, baadaye ashughulike na maneno ambaye ni ya kusaidia raia, kazi yake ni kazi ya Gachagua tu, hakuna kazi ingine. Tutafanyiwa kazi lini? Ningeuliza koti, wacha Kenya wakuwe na imani, wakuwe na imani na koti ya Kenya. Shauri tukikosa imani, hiyo kitu sio kitu ya maana sana. Na ningeomba wananchi tuwe watulivu, tugojee, tuone vile kutaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Tena kuna kitu kimoja nitauliza mabunge. Shauri mabunge yetu ya Kenya kazi yao ni kupanua mdomo papa papa papa. Lakini kama ni IEBC waulizi maneno ya IEBC itafanyiwa namna gani? Shauri nchi kukua haina IEBC, hiyo ni kusema nini? Si ni kuoneshana bado hii serikali ni ya mikora basi. Shauri sasa kama imekosa, tunakosa na imani. Na ningeuliza Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, Rais, IEBC iwekwe. Mimi nafikiria kuna mahali pengi uchaguzi haijafanyiwa, shauri hakuna IEBC. Naye koti, tukimalizia, Gachagua apewe haki yake, lakini nimesikia majaji wamesema Gachagua apewe haki yake, arudi kotini, kama ni kesi arudishe appeal. Lakini mimi nauliza hivi na siulizi kwa ubaya. Mimi nikiwa Gachagua nione vile hii kesi inaendelea, mimi naweza sema Mungu anitetee, niwachane na hii maneno. Shauri mimi ninaona sasa Gachagua hata koti ikisema aendelee atafanya kazi namna gani? Na bwana Gachagua mahali huko, mimi ningesema hivi, omba Mungu wako, omba Mungu wako. Shauri sasa umeona vile umesungushwa, vile umesungushwa, na wewe pia ulisungusha wengine. Ni ya dunia hii. Lakini bwana Gachagua, mimi nakuombea mema. Na mimi ningeuliza Rais wa Jamhuri ya Kenya, nchi hii yetu iwache kukaa bila deputy president. Katiba ya Kenya imesema lazima nchi ikuwe na rais na deputy president. Unajua kukosa kuwa na deputy president, hiyo ni pigo kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Na IEBC irudi. Unajua kwa hii maneno ya Gachagua kwenda hapa nitapapanua kitu kidogo sana. Unajua hii ni kitu ilitokea kwa ghafla na tukaona Bwana Gachagua juu ya gari akisema mimi ninadhulumiwa na kina Waishongwa, lakini tungesema hata mabunge wamechangia. Kwanza mabunge ya Mount Kenya wamechangia Gachagua kutolewa. Na ningeuliza Gachagua wa leo, nimuulize wa leo tu, unajua chochote inaweza tokea na arudishwe. Sisemi anatoka, anaweza rudishwa. Ajue kukaa na wananchi na ajue kukaa na mabunge. Shauri hawa mabunge wote walimbadua. Sasa tumeshindwa hii sasa vile nchi yetu itakaa. Lakini naye mabunge sisi tu kuwachagua muendage kupitisha miswada ya kuangusha wengine. Na mimi kuna kitu tafadhali mniruhusie kidogo. Ninauliza wakili Ndegwa Njiru, shauri tunaonanga ni mtu ambaye ana heshima yake. Tungeuliza Njiru, na wewe Njiru uambie wananchi wa Kenya, mbunge hata yeye akikataa kufanya kazi akuwe aking'atuliwa kwa hicho kiti, tunafanya election. Shauri mabunge kazi yao kuimpeach, kuimpeach.
Ndio hata sisi tuwe tukiwaimpeach, ndio wanawacha maringo mingi. Asante. Unajua rais aliyokuwa Bwana Uhuru Muigai Kenyatta alituonya, Uhuru alituonya, na Uhuru akasema nyinyi mumekanyanga moto, lakini Gachagua mwenyewe ndio alienda Mount Kenya akasema njamba ito neno, na watu wote wakakubali jamba neno, lakini dakika ya mwisho tunasikia amesema njamba ito tieno, lakini Uhuru alituonya. Na unajua kama alituonya sisi kwanza Wakikuyu, jamii ya Wakikuyu, mkitusi kiongozi wenyu lazima nchi iwe na laana. Lazima niulize Bwana Gachagua, na hiyo kitu nimeshamwambia tena, aende kwa familia ya Kenyatta, waketi chini, aombe msamaha, hii laana itoke kwa watu ya Kenya. Kwanza Wakikuyu sana, hii laana iishe. Shauri kuna laana kubwa sana. Unajua mkitusi mfalme, wacha nikurudishe kwa Biblia kidogo. Daudi alitolewa ili akinge kabila yake, lakini sisi hatukushikilia rais wetu ama kiongozi wetu ama shujaa wetu. Sisi tuliamuka tukapiga Uhuru Muigai Kenyatta na tukasema sisi Wakikuyu gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra. Hivyo ndio tulisema. Kwa hivyo mimi ningesema Uhuru Kenyatta alituona akatuambia muachane na hii maneno. Unajua Uhuru Kenyatta walikaa na Ruto 10 years. Ni kama leo nyinyi, ni kama leo uoe bibi na ule bibi alikuwa kwa ile nyumba, ukienda na ule bibi bwana yake akuja kuambia huyu alikuwa bibi yangu, niliishi na yeye miaka 20, lakini wewe umeishi na bibi siku 5, unasema hiyo bibi ni mzuri, na ujui hata akili yake vile inakuwaga, kama atakuwa wazimu akuje akunyonge. Asante.